Bwana ndugu yangu mwanasheria, mimi kama nilivyokuambia kwamba nilikuwa na mke wa mtu, sijui umenielewa.
Sole sole sole.
Sasa bahati mbaya kwenye haya mambo yetu harakati za mtu mweusi, kila nikimwamsha tushamaliza, amka.
Harakati. Sawa. Sawa. Ah, okay, yani kiufupi umempelekea moto mpaka akakata moto.
Yani hapo nimejitahidi kupeleka nani sawa.
Sawa. Usiogope bwana. Sawa. Usiogope, mke wa mtu ni kitu cha kawaida, ni kama kunywa soda ya mtu tu kisheria.
Aha.
Ni kama tu umekunywa soda ya mtu, bahati mbaya ukasahau kuifunga.
Okay.
Na nakwambia kama uko na mimi mwanasheria, ikiwezekana angebidi hata wewe unachapia kwake, kwa huyo huyo mume wake.
Yaani hiyo inaruhusiwa? Nimeona kama kosa hapo kuchapia kwa mtu bwana.
Na nakwambiaje, ibara ya 7 chena d kifungu 125 kilichofanyiwa amendment 2006 kinaruhusu kwamba mwanamume anayetaka kuchapa mke wa mtu na akamchapie kwake kimya kimya.
Ehe. Ah, yani
Kikubwa tu msitumie maneno kama come on, oh nakuja. Basi
Aha. Ukitumia hapo unakuwa uko kinyume na sheria.
kinyume na sheria, ila kama ukitumia maneno mengine safi.
Eh. Ah, okay.
Yeah, babe, I'm coming. Sawa, inakaa sawa.
Ah, hiyo imenyoka.
Yako hapo tunachezesha sheria kiasi kwamba sawa.
Sasa
Kwanza hiyo maiti sawa, una mamlaka nayo, uichome mishikaki sawa, ama upeleke buchani, ni wewe sasa.
Eh, mama yangu, game over.
Ehe,
hapa itabidi ukamuone ndugu yangu, maana hapa mimi natetemeka kila kitu.
bado hujazika, bado hujazika, una mamlaka na hiyo kwa sababu si amefia kwako.
Eh? Ah, bado. Ndio.
Sheria iliyoandaliwa na mwanasheria mmoja anaitwa Machozi Hussein anasema kafia geto 7 B na C. Kafia geto anaruhusiwa yule mwanaume ndo anakuwa ni mume kwa muda huo. Sheria inakuruhusu, inakulinda.
Aha. Yaani inanilinda.
Sisi tunachezesha.
Sasa mimi nilikuwa naogopa mambo ya fingerprint kwa sababu
No, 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 no. Hii hainaga fingerprint. Hii haina. Hapo ndo mzungu kashindwa.
Ah, yaani hapo mzungu ndo alichemka.
Hapo kachemka. Hiyo ni mfano wa nyoka.
Aha.
Kila ingiapo hujibadilisha maumbo na kuwa nyingine mpya kabisa. Sijui unanielewa?
Hapo sawa. Kwa hiyo unasemaje sasa huyu?
Ni kwamba hapo sasa tena cha zaidi hapa. Unaweza kama hajapoa bado ni wa moto, una nani tena? Sawa?
Ah, yaani narudia.
Dawa ya moto ni moto. Ulipeleka moto akazima moto, si ndio? Akapaka akapoteza moto. Unapeleka tena moto kumpeleka motoni.
Akapoteza moto. Kumpeleka motoni.
Maana bana wewe ni jasiri mwongoza njia.
Eh?
Jasiri mwongoza njia.
Kweli?
Wewe ni jasiri. Tena ikiwezekana tuchukue maiti sawa?
Mimi naogopa hii kesi sije kanipeleka peleka mwanasheria.
No, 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 relax. No, chukua mwili wake sawa, uende kwa mume wake ukachapie pale pale.
Aha.
Ni sawa na kichwa cha mwendawazimu.
It is okay na inaruhusiwa. Sheria ni inakulinda, ina yaani tena tena kwa yaani.
Umedondosha ibara.
Hii ni ibara ya 96 che.
Ah.
Yaani inakulinda vizuri sana.
Mwanasheria. Bana, kama nilivyokuambia ndo huyu hapa.
Hizi ndo nyama tulizozipoteza
Yaani hizi nyama sasa hivi hazina kazi tena mwanasheria.
kwenye ulimwengu wetu. We lost the fresh. Tumepoteza nyama.
Yaani nyingi tu hapo sasa labda tu kuzika. Sasa tunafanyaje hapo mwanasheria?
Hamna shida.
Eh?
Hamna shida, vilivyo hai lazima vife. Mfunue tuzidi kumwangalia.
Yaani yako iko sawa, una uhakika?
Hapa kisheria ni kwamba sawa, unachukua hii maiti unaenda kuifanyia mbele ya mume wake.
Mbele yake.
Ya mume wake. Alafu siku ya ushahidi niachie mimi. Sawa?
Eh?
Atajua atachukua video, niachie mimi. Alafu mahakamani tutatumia zile zile kumfunga, video zile zile zinamfunga. Udhalilishaji, kwa nini umechukua video watu wako kwenye faragha?
Aha,
Kwa nini umechukua video watu wako kwenye nini? Kwenye faragha. Inaenda inamfunga. Fungua mwili. Hamna shida. Amesha.
Huyu hapo mwanasheria. Kama unavyoona nilimuuliza unaumwa huumwi. Kila baada ya kumaliza kupiga, kila nikimwamsha
Bombastic side eye.
haamki, nashindwa kuelewa.
Criminal offensive side eye.
Sijui tunafanyaje, lakini maadamu umeniambia idara zinanilinda, wala hii haina fingerprint.
Wewe jamaa. Wewe.
Na
Huyu ni mke wangu.
Goodbye.
nani mwanasheria, hebu acha bwana, acha bwana habari zako.
Wewe. Hivi umefanya kweli?
Leo na ugwadu mwanangu, na ugwadu.
Huyu ni mke wangu.
Bwana mwanasheria bado unajua una utani sana, hebu acha bana.
Sina utani huyu.
Hebu acha bana, eh?
Mke wangu anaitwa Patricia. Kaniambia
Oh, sorry, sorry, sorry.
si tuko tunajenga, kaniambia naenda huko Magic Builders kuleta white skim wall put, naendea na gypsum board tumalizie ujenzi finishing. Kumbe anakuja kufinish na wewe.
Game over.
Yaani ndugu yangu,
Sina undugu, haki ya Mungu, natafuta mwanasheria haki ili zimwachie Mungu.
yaani nisikilize, mwanasheria.
Utafungwa. Yaani tafuta mwanasheria anajitambua. Wewe unafungwa. Jamani!
Issue ni deep.
Jamani! Toka sisi mwanasheria anaitwa Mpimbwe. Mwizi wewe. Jamani! Tumebakwa na kuuawa bila mke wangu.
Yo, shout out to C.